Kwanza game ilikuwaje? Watu wanalalamika pira gimvi, pira makande.
Unajua kwanza niwaambie tu sasa hivi mambo yashabadilika. Wachambuzi wamekuwa washabiki, washabiki wamekuwa wachambuzi. Kwa mambo ni mvurugano. Yaani ukimsikiza mchambuzi unamwona kama shabiki. Si unanielewa? Ukimsikiza shabiki unamwona kama mchambuzi, lakini kiukweli Romain Folz ni kocha wa miaka ya mbele. Brother, unajua wananchi ni wageni wa haya mashindano. Na ndio maana walikuwa wanatolewa hatua za awali awali tu, kwa sababu walikuwa hawaendi kucheza kimbinu. Sasa huyu kocha akaja akawaonyesha kwamba klabu bingwa inachezwaje, home and away, magoli 5, clean sheet, alama zake za kwenda hatua inayofuata kibindoni katembea. Hana mambo mengi.
Lakini mpira wanasema sio Yanga hii ambayo imezoeleka miaka yote.
Yaani niambie yeye Yanga iliyozoeleka imeleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Klabu bingwa always inachezwa hivi. Nakupa mfano, Simba mwaka jana tumecheza vibaya afu tumeenda kucheza finali. Sasa kikubwa ni kipi? Ucheze vibaya upate matokeo au ucheze vizuri upate matokeo? Yanga anacheza vizuri, sema watu wanampangia kocha kikosi. Kocha ana apply mfumo kutokana na wapinzani wanavyokuja.
Rotation ya Yanga kwenye kikosi hivi ina faida yoyote?
Ina faida kwa sababu Yanga always, mi Yanga nilioizoea inashinda magoli kipindi cha pili. Yaani Yanga toka misimu minne iliyopita, kipindi cha kwanza na kuchosha, kipindi cha pili kutilia watu wa kukufunga. Unaona kiasi gani mwalimu ameingia mule mule kwenye mfumo wa Yanga. Zile goli 7, goli 8 kwenye second nani preliminary round. Vilabu vinabadilika. So kila mwaka utakutana na Zolani. Hawa hapa ndio tunaambiwa ni wa Brazil hao. Wa Brazil kibao waliete. Kwa kitendo cha Yanga home and away kutengeneza goli 5 ni heshima.
Ukiangalia Azizi Andambwile, nyota inawaka kila siku.
Huyu mtu. Azizi Andambwile kiukweli ni kipaji ambacho kilikuwa kinapotea gizani. Huyu kocha akaona kipaji cha Azizi Andambwile kakifufua, na Andambwile amekuwa msaada. Tangu alivyoumia kwenye mechi ya Tabora, watu tulimkatia tamaa, nami nikiwemo wa kwanza, lakini baada ya kocha kuja kafufua kipaji amekuwa ni mtu mwenye msaada sana kwa timu ya Yanga. Mimi kiukweli kama Mtanzania nawapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya Da Young Africans. Siku moja watafikisha nchi ya ahadi.
Asiyefaa kafaa. Andy Boba Boyeli kwanza ni striker wa namna gani? Ameingia na mabadiliko ya muonekano.
Yaani Andy Boyeli ni aina ya forward ambaye naamini Yanga walikuwa wanamhitaji. Na kiukweli Andy Boyeli anaenda kuchukua nafasi ya Dube 100%.
Kwa nini?
Kwa sababu Dube ameendeleza alivyokifanya mwaka jana, anakifanya mwaka huu. Sasa Yanga nadhani ilikuwa inahitaji mchezaji mwingine mwenye ladha tofauti. Ndio maana wamempata Andy Boyeli, amekuja kuleta kitu kipya. Kiusomi zaidi, yule ni standing striker. Yanga walikuwa wanahitaji forward kama yule anayekaa kwenye maeneo, anaposesi, anatoa assist, anafunga. Andy Boyeli kiukweli namuona ni kaliba ya Mayele alivyokuwa anacheza.
Sawa, ukimwangalia anaweza kuwasaidia Yanga kiasi gani, kwa sababu yeye na Pacome wameonekana vile wana partnership nzuri sana.
Ile ndio first 11 ya Yanga. Boyeli lazima asimame pale mbele. Sema kocha anachokifanya ni kwamba ratiba iko tight. Lazima apumzishe wachezaji kwa niaba ya mchezo ujao, kwa sababu kocha anaisoma timu mwanzo mwisho. Afu anajua taianzishia hapa, taimalizia pale. Na ndio maana unaona kabisa Boyeli leo hajaanza, kaingia dakika za jioni kaenda kusababisha goli. Baada ya Boyeli kuingia unaona kabisa mpira umebadilika. Ina maana yule kocha anaweka kikosi cha kwanza, afu anaangalia mpinzani unakujaje, anafanya sabu ya kuja kumaliza.
Yanga hii sasa ya msimu huu unaiona ikifika mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa?
Yaani kama itaendelea kucheza hivi home and away goli 5, brother, kama unaikosoa ni wewe una sababu zako, kwa sababu angalia sisi ubaya ubwela tumeshinda kule goli 1, hapa tayari moyo uko mkononi. Sio, unanielewa? Simba tuna uhakika wa kufuzu kwa sababu timu inavyo flow. Yaani maana mashabiki wa Simba wanapigaga simu wanaambia hivi MCHOME. Hawa mashabiki wa Yanga wana akili kweli? Nauliza kwa nini? Wanaambia ni timu yao inavyocheza, timu inavyo flow, matokeo wanayoyapata na bado wanalalamika. Sisi tunavyocheza lakini bado tunajipa imani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kiasi gani mashabiki wa Yanga inabidi watulize, watulie, kocha wamepata bahati. Tena wasimtoe kwenye mfumo. Huu mfumo anaokuja nao huyu kocha wa mbele atawafikisha nchi hadi.
Mfumo umekubali?
Mfumo umetiki blaza. Mfumo wa kutiki ni kupata matokeo. Hizi ni mechi za klabu bingwa. Sio matamasha ya kuonesha show game, sio vidali mtu kamchukua kageuka, sio muda wake. Hizi ni mechi za klabu bingwa, tia magoli, chukua kama ni alama 3 ondoka nazo, kama ni mechi za kufuzu fuzu. Wewe ndio kocha mkubwa blaza.
Wanaosema kwamba Yanga waangalie kocha mwingine.
Hao ni wachambuzi mashabiki. Sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna wachambuzi mashabiki, alafu kuna mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kwa wanaojua mpira wanaoshabikia, wanaoshabikia wamekuwa wanaojua. Kwa mambo yamekuwa mvurugano. Mimi nachowaambia kitu kimoja. Romain Folz ni kocha ambaye hana mbwembwe.
Hana mchezaji mkubwa, hana mchezaji mdogo. Kila mtu ana haki ya kucheza kwa sababu amesajiliwa. Na ukiangalia usajili wa Yanga unalipa, ni usajili bora kabisa. Na ndio maana wanaopata nafasi wanaitumia vizuri hii.
Sawa, ukiangalia amekuwa na utaratibu wa kuingiza vijana wadogo. Leo tumemwona Offen Chikola na Edmund John. Tuanze kwa upande wa Chikola, performance wise umeiona?
Always Chikola anacheza vizuri kwa sababu ametoka timu ndogo kuja timu kubwa, yaani kutoka Tabora kuja Yanga, na kiwango anachokionyesha amekomaa. Nadhani ni swala la muda, tuendelee kumpa nafasi zaidi ili aendelee kutengeneza match fitness. Ndio kocha anachokifanya. Kila mchezaji awe na match fitness, itafikia moment kocha anahitaji kufanya sabu. Akiangalia pale kwenye benchi wamesheheni wachezaji, ananyosha tu kidole, anainuka yoyote na kuja kufanya vizuri. Ndio sabu za Yanga anazotaka kukifanya sasa hivi.
Edmund John.
Kama kawaida mwendelezo, winga hatari, winga machachari. Yaani ni winga ambaye akiingia tu upande wako kazi unaona. Unaona baada ya kuingia kutoka Max kuingia Edmund John mpira umebadilika. Kwa sababu gani? Hawa wachezaji wana asili ya kuzoea kwamba huyu Max anacheza hivi. Ushanielewa? Nadhani hata wa makocha labda kuna kitu mashabiki hawajui. Hawa makocha wana asili ya kudownload video za mechi. Wanaangalia aina ya uchezaji kwamba huyu anachezaje, huyu anachezaje. Na ndio maana makocha wengi wanabadili mifumo. Ushanielewa? Leo wameanza Pacome, kesho tutakutana kaanza Dumbia. Kwamba uliangalia mechi ya Pacome, umemkariri Pacome, amekuja Dumbia. Bado mechi kocha anashinda. Kwa hiyo mimi naomba washabiki wawe watulivu, mpira mzuri unaonekana, magoli yanapatikana, kila mmoja anatoka anafurahi.
Sasa mwaka huu tutegemea kombe la Afrika pengine.
Uhakika, yani kama Yanga watamvumilia Romain Folz, kombe la Afrika linakuja, why not? Kwa sababu usajili anao. Kila mchezaji anaingia ni wa moto. Wewe una sababu gani kocha ya kujitetea kwamba umekosa ubingwa wa Afrika? Yaani utawaambia nini wananchi kwamba nimekosa ubingwa wa Afrika? Kwa sababu kuna mechi zingine inabidi wanaingia wote full mkoba. Ya hizi ni hatua za raundi ya kwanza, ndio maana unaona kama kocha anaanzisha huyu, anaanzisha huyu, bado timu inashinda. Lakini kuna moment utamwona Pacome ndani, utamwona Dumbia ndani, utamwona Duka, utamwona Mzize, utamwona Chikola, utamwona Ikua, wote full nga nga nga. Lakini hichi kipindi bado wachezaji wote wana hamu ya kuonyesha walichonacho. Kocha anachokifanya right kwa upande wangu.
Mchome, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kocha wenu, hasa kipindi cha kwanza timu haichezi vizuri. Unazungumziaje?
Kocha wetu nani?
Romain Folz,
Romain Folz ni kocha wetu.
kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga bana. Uniulize nawe huku.
Kocha wa Yanga sawa. Kwa the
Nisikie amemwandishi amenikosea.
Wewe sawa.
Akasema kocha wa Yanga sio kocha wenu.
Kocha wa Yanga sawa.
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Simba.
Mwandishi unanizalilisha.
Wewe ni Simba, sawa.
Jamani nazalilishwa, mmekaa kimya.
Zungumzia hilo swali, zungumzia hilo swali. Zungumzia hilo swali.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Tumsamehe.
Zungumzia hilo swali.
Okay.
Unafanana Mchome. Mchome unafanana.
Okay, iko hivi. Romain Folz.
Ndio.
Romain Folz. Jamani amnibi. Romain Folz ni aina ya kocha ambaye kila klabu Tanzania anatamani kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye hana pressure. Umeelewa? Anaamini katika maamuzi yake. Na katika mechi alizoanzisha, hebu nikumbushe mwandishi, mechi aliyoruhusu goli zaidi ya mechi ya Rayon Sport. Tena ile goli limeandikwa Andambwile.
Lakini anazungumza sana, minong'ono imekuwa mingi sana kuhusiana na yeye.
Ndugu yangu nimekwambia labda umechelewa. Sasa hivi wachambuzi wamekuwa mashabiki, mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kila mmoja sasa hivi anajua mpira. Sisi tunaojua mpira tunamuona kocha katika mwaka wa mbele, unamuona kabisa huyu ana faida, kwa sababu kama kocha katika mechi tano hajaruhusu kupoteza mchezo wowote. Kila game anaoingia goli 2 3, goli 2 3, unamlaumu kwa nini?